Mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima leo ikiwa ni siku ya pili ya semina yetu na mfungo wetu mbele zako Bwana Mungu. Tunaomba utufundishe kwa uwezo na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Mpe kila mmoja neema ya kulielewa neno lako kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu umekusudia tuelewe. Nisaidie na mimi mjoli na mtumishi wako, e Bwana Mungu Mtakatifu, kanitumie kama chombo kufikisha ule ujumbe ambao umeukusudia jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku yetu ya pili ya semina yetu, na kichwa cha somo kinasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Na maandiko yetu ambayo tumekuwa tukiyasimamia ni kutoka katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, ambapo anasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda yeye mwenyewe. Jana niliongea mambo mengi, lakini sitaki kurudi huko. Wewe ambaye haukuwa na sisi jana, unaweza ukaingia kwenye YouTube, ukiandika tu pale Peter Undole utakutana na somo la jana. Lakini nikiliangalia ili swali la mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaposema, je, sisi nasi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mimi naangalia hapa katika sura mbili, ni kama anawaadress wale walio ndani ya wokovu, lakini pia anawaadress wale walio nje ya wokovu, kwa maana ya kwamba walio ndani ya wokovu hawajali wokovu kwa sababu hawaoni kama ni kitu cha thamani, hawaoni kama ni kitu cha kukiheshimu, hawaoni kama ni kitu ambacho cha kukithamini. Kwa hiyo wako ndani ya kanisa, lakini wanaishi hovyo hovyo tu, hovyo hovyo. Na hata wengine ndio wanakwenda na msimamo kama huu kwamba hakuna aliyekamilika Bwana, wote ni wenye dhambi tu. Kwa hiyo wanaishi maisha machafu machafu. Hapana, mwandishi anaonya, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hiyo ni moja. Lakini kwa wale ambao hawajaokolewa, wako nje ya neema ya Mungu, hao nao wakielezwa habari za wokovu wanapuuzia, wanaona kama wokovu ni swala la dini fulani, ni kitu cha watu fulani, wala hakituhusu. Nao ili swali linakwenda kwao, tutapataje kupona msipojali na kukubali hii neema ya wokovu ambayo ililetwa na Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa hiyo swali hilo ni swali ambalo linapaswa kutafakariwa na watu waliookoka na watu ambao hawajaokoka. Sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume, ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 4, Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari ule wa 12, anasema namna hii, anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu, chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi Kuokolewa kwalo. Haya maandiko ni ya msingi sana, yarudie tena na tena na tena. Mori, tuko pamoja? Nimesemaje? Wala hakuna wokovu, hakuna wokovu. Je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Huo wokovu unapatikana wapi? Anasema kwenye Matendo ya Mitume 4:12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote. Au ningeweza kusema wala hakuna wokovu katika dini iwayo yoyote. Kwa maana hapana jina. Manake wokovu umewekwa kwenye jina fulani. Hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Maana yake wokovu umefungamanishwa na jina la Yesu Kristo. Na ndiyo maana mafundisho yote potofu yanapokuja, yanakuja kuifarakanisha imani yako na Yesu Kristo, ili usiweze kumtii Kristo, ili uweze kukaa mbali na wokovu. Mafundisho yote wewe angalia tu, ya walimu wa uongo, ya manabii wa uongo, yakija yana lengo ya kukufarakanisha wewe na Yesu Kristo, kwa sababu wokovu haupatikani kwenye dini. Kwa hiyo atakuachia dini yako tu vizuri, nenda kanisani, fanya matendo yote ya kidini, hana shida, lakini atahakikisha amekufarakanisha na Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorinto, anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga ninyi? Nani aliyewaroga kiasi kwamba mnamwacha huyu aliyekufa msalabani kwa ajili yenu kwa upesi namna hii? Mnamwacha, mnageukia injili ya namna nyingine. Kwa sababu walimu wa uongo walijua wokovu umefungamanishwa na jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Akiweza kukuachanisha na Yesu Kristo, amefaulu. Ndio maana tunakazana kumfundisha Yesu Kristo, watu tumfahamu Yesu Kristo, tushikamane na Yesu Kristo, kwa sababu hapo ndipo penye wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukifungua kwenye Wagalatia sura ya kwanza, Wagalatia sura ya kwanza na mstari ule wa 4, anasema hivi, nianzie wa 3 na wa 4. Anasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye huyo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa kusudi gani? Ili atuokoe na dunia hii mbovu mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Sio mtu mwingine, ni Yesu Kristo. Ndiyo alijitoa nafsi yake akafa kuchukua dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu mbovu iliyoharibika iliyopo sasa. Maana yake kwanza unatakiwa ujue dunia iliyopo sasa ni mbovu, imeharibika, haifai. Utaokolewa namna gani kutoka kwenye hii dunia? Utaokolewa namna gani? Hakuna namna nyingine yoyote isipokuwa imani yako katika Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye hasa aliyekufa ili kutuokoa sisi, kutupa wokovu tutoke kwenye dunia hii mbovu iliyopo sasa. Uko nje ya Yesu Kristo, uharibifu wote wa ulimwengu huu unakuhusu. Ndio maana salama yetu ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Tunalindwa na nguvu zake kwa njia ya imani tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema sisi hatutaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Hatuwezi kuogopa mabaya kwa sababu tuna ulinzi wake, tumemwamini yeye, tuko ndani yake. Tunza huo wokovu, ona kwamba ni kitu cha thamani. Lakini ukiacha huo wokovu utapataje kupona? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo msisitizo wa Roho Mtakatifu Ni kwetu sisi tuliookoka kwamba tutunze maisha haya ya wokovu. Wokovu huu ambao tumeupata kwa gharama kubwa, Yesu aliugharamia sana. Msisitizo wa Yesu Kristo, utunze, kwa sababu ndiyo maisha yako, ndiyo uzima wako ulipo, ndiyo furaha yako ilipo, ndiyo neema ya Mungu ilipo. Lakini kwa wale ambao bado hawajamwamini Kristo, huu ni mwito wa Roho Mtakatifu kwao, kwamba dini haina wokovu kwa ajili yako, wala mchungaji au nabii yoyote hana wokovu kwa ajili yako isipokuwa Kristo Yesu. Come back to Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 14 anasema namna hii: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake lililo jema. Maana yake Mungu anategemea hali yako ya kutaka na kutenda, alafu yeye anakuwezesha katika kuyafanya mapenzi yako. Kama hujataka na hauko tayari kutenda, hakuna kitu Mungu anachoweza kufanya. Umeona? Kwa hiyo nasema utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka, kwa sababu ni kitu cha thamani. Msichukulie tu rahisi rahisi, hapana. Gharama ililipwa, mtu alikufa, mtu aliteseka kukuokoa wewe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Utimize wokovu wako, uko safarini, timiza wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka, kwa kutaka kwako na kutenda kwako, kwa sababu ni Mungu atendaye kazi ndani yako katika hali ya kukukamilisha wewe siku kwa siku, ili uweze kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ziko sababu nyingi zinazomfanya mtu awe na roho ya kutokujali. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Zipo sababu nyingi sana. Moja kati ya hizo inawezekana labda cheo ulicho nacho. Cheo ulicho nacho unaona kwamba hakiendani na mambo ya wokovu. Wewe unawezaje kuitwa wewe umeokoka na wewe ni mkurugenzi, na wewe ni rais, na wewe ni waziri? Nataka nikwambie kwenye mambo haya hakuna cheo, hakuna cheo. Sahau kabisa nafasi yako. Inawezekana ni fedha ulizo nazo, ukafikiri kwamba kwa fedha ulizo nazo huhitaji wokovu. Ndugu zangu, Biblia haijaacha kitu. Nenda kasome kwenye Luka, angalia habari za Lazaro na tajiri. Tajiri alipokuwa huku duniani aliona hana haja ya wokovu, lakini alipofika mbinguni akamuona Lazaro kwenye kifua cha baba yake Ibrahim, na yeye yuko kule motoni, alilia sana. Utajiri wake haukuwa umemsaidia chochote. Utajiri unaweza ukawa ni sehemu ya kukufanya uone wokovu ni kitu cha hovyo. Nataka kukwambia, nataka kukukumbusha, unajidanganya, unajidanganya, unajidanganya. Lakini inawezekana umaskini wako pia unaweza ukasema mimi sasa ni maskini, wanaookoka ni wale ambao wameshapata kila kitu. Nataka nikwambie hivi, unajidanganya. Wokovu unachukua maskini na matajiri, unachukua waliosoma na wasiosoma, unachukua wajinga na werevu. Wokovu ni kwa ajili ya kila mtu aliyezaliwa na mwanamke, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo umaskini wako unaweza ukaona kwamba mimi bado ngoja nitafute kwanza. Utakaa utatafuta na hutapata mpaka utakufa, utakwenda jehanamu kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya ujinga. Inawezekana dini yako ikawa inakufanya usijali swala la wokovu, dini yako, kwa sababu unaona, ukilinganisha unaona kwamba dini ndio kitu cha thamani.
Ulikipokea kutoka kwa baba yako, sijui kwa babu yako. Kwa hiyo unasema nitaachaje? Unajua wokovu kama nilivyokuambia jana, dini ulipokea kwa mababu na babu zako, lakini wokovu Biblia imetueleza, tuliangalia jana, umeletwa na Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni kwa makusudi ya kutuokoa na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Uko kwenye dini miaka chungu mzima, lakini bado ni mlevi, bado ni mwasherati, bado ni mzinzi. Lakini siku utakapoingia kwenye wokovu, maana yake kazi ya Roho Mtakatifu ni kukutakasa, ni kukutakasa wewe na kukutenganisha na mambo hayo yote ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini kitu kingine kinachoweza kukufanya usijali wokovu ni ujinga. Ujinga, Kutokuelewa maana ya wokovu. Hujui wokovu ni kitu gani. Kwa hiyo huna haja ya kuutafuta, huna haja ya kuukimbilia kwa sababu ya ujinga, hujui. Na ndio maana semina kama hii, Roho Mtakatifu anatutoa ujinga ili tuone kwamba tulichopokea ni kitu cha thamani sana na tusikifanyie mchezo. Na wale ambao hawajakipokea wajue kwamba wanakosa kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha yao, kwenye maisha yao. Kama anavyosemaga Beni hapa, yani mimi naangalia hata mimi nasema isingelikuwa neema ya wokovu, sasa hivi kumbukumbu langu lingekuwa limekwisha. Yaani msingejuaga hata kama kuna mtu anaitwa Undole. Yaani hakuna. Ilikuwa zamani nimeshafagilika, zamani sana. Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai kabisa. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa uko pale unasema, mchungaji, nifanye nini ili niweze kujali? Nifanye nini ili niweze kuthamini au kuzingatia wokovu mkuu namna hii ambao kwanza haukunenwa na dini wao yoyote. Kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe, alafu ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia. Glory be to God. Sasa kuna mambo ya msingi ya kuyazingatia na nitakupeleka taratibu taratibu. Jambo la kwanza kuzingatia ili upate kujali wokovu mkuu namna hii ni utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Mungu. Utakatifu wa Mungu. Yaani kwenye maisha yako yote kaa ukijua kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu. Na kwenye maombi yako yote mlilie Mungu, mwambie Mungu, nionyeshe utakatifu wako. Nipe kuona angalau kidogo ulivyo mtakatifu. Itakubadilisha sana, itakubadilisha sana. Mungu ni Mungu mtakatifu. Maana yake katika asili yake yeye Mungu ni mtakatifu. Yaani katika tabia na matendo Mungu ni mnyofu. Ni mnyofu. Hiyo chukua kabisa hiyo. Mungu ana tabia nyingi sana sana, lakini leo nakwenda na hii moja ya utakatifu. Ukiifahamu hii vizuri, nakwambia hutacheza na wokovu, hutacheza. Fahamu tu kwamba Mungu ni mtakatifu. Sasa tunaposema takatifu, maana yake ni kitu unique, ni kitu cha pekee, kitu kilichotengwa, kitu ambacho hakifungamanishwi na kingine chochote, kitu chenye upekee fulani hivi. Hicho kitu ni kitakatifu. Tuko pamoja? Tunaposema Mungu ni mtakatifu, huwezi kumchanganya Mungu na mtu mwingine awaye yote. Tuko pamoja? Huwezi kumfananisha Mungu na mtu mwingine awaye yote. Ndio maana shetani anakazana sana kujifananisha yeye kama Mungu, kujionyesha yeye kama Mungu. Lakini nitakwambia huko mbele, anaweza akaiga mambo yote, lakini shetani hawezi akaiga utakatifu. Ni sifa ambayo hana na hawezi kuwa nayo. Hiyo ni ya Mungu peke yake. Ndio maana unaposema Mungu ni mtakatifu, yaani hebu angalia kule ndani, ona upekee wake, ona jinsi alivyo unique, jinsi alivyotengwa Na kumwambia Baba, wewe ni mtakatifu. Angalia kwenye Biblia, hakuna mahali popote wanaposema Mungu ni upendo. Hakuna mahali popote wanaposema upendo, upendo, upendo. Hakuna mahali popote wanaposema mwenye haki, mwenye haki. Lakini angalia, anasema mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu. Hiyo isiondoke hiyo moyoni mwako. Sahau vitu vingine vyote, lakini kumbuka Mungu ni mtakatifu. Ukisahau utakatifu wa Mungu, hutaona thamani ya wokovu wako. Nakwambia, wala hutaona haja ya kutunza wokovu wako. Ndio maana ukiangalia kwenye Marko sura ya 12 mstari ule wa 29 anasema hivi: Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Napenda lile neno Bwana Mungu wako ni Bwana mmoja, maana yake ni wa kipekee. Ile neno mmoja ni wa kipekee, ni unique, ni wa tofauti, ni mtakatifu. Anaambiwa ile, sikia, Bwana Mungu wako ni mmoja tu, ni mtakatifu, ni wa kipekee, huwezi ukamfananisha, huwezi ukamchanganya, huwezi ukamlinganisha, ni wa kipekee, ni mtakatifu. Hiyo ni amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Funua pamoja na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 15 mstari wa 4. Sura ya 15 mstari wa 4 anasema, ni nani asiyekucha, ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Wewe peke yako ni mtakatifu. Angalia sura ile ya 4 Ufunuo mstari wa 8, anasema namna hii: na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki. Unasikia maneno, wala hawapumziki. Wewe unapumzika, si ndio? Wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema. Wewe ukisema mara tatu tu umechoka, unaona mdomo unauma. Wao hawapumziki mchana na usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Bwana asifiwe sana. Watoto wangu, huwa nawaambiaga kama hujaweza kutengeneza utaratibu wako binafsi pale nyumbani, ukawa na siku yako na saa yako ya kukaa na kuchukua tenzi, kuimba, kuomba mwenyewe na kumwabudu Mungu, bado wewe hujamjua Mungu. Kama unafanya tu ya hapa kanisani, huna ya kwako binafsi, wewe bado unatakiwa uwe na ratiba yako kule nyumbani. Ukikaa chumbani mwako umepiga magoti, unasujudu namna hii, mtakatifu, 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 hiyo wakati mwingine hupati nafasi hapa kanisani, pata nafasi kule chumbani kwako na kumwambia mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu. Ni saa gani unamwabudu Mungu mtu wako? Ni saa gani? Hawa hawachoki, hawa hawachoki usiku na mchana, kwa sababu wanaelewa utakatifu wa Mungu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, kwa sababu ya muda tusiwezi nikakueleza kila vifungu, lakini Biblia inasema ahadi zake na neno lake ni takatifu.
Ahadi za Mungu ni takatifu, maana yake hazina maswali maswali, hazina uongo uongo, hazina uovu uovu, ni takatifu. Akisema anafanya. Anasema mkono wake ni mtakatifu. Sijui kitu gani cha Mungu ambacho sio kitakatifu. Ndio maana Isaya kwenye Isaya 6, Isaya kabla hajamuona Mungu katika utakatifu wake, Isaya alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kawaida tu, na anaona wokovu wa kawaida tu hivyo, lakini alipopata neema, ndio maana nimekuambia na mimi niko kwenye mlolongo huo, muombe Mungu tu, ni mwaminifu kwamba Mungu, hebu basi angalau kidogo tu nifunulie hata kwenye ndoto tu, nikuone tu jinsi ulivyo mtakatifu. Nakwambia maisha yako hayatakuwa hivyo hivyo. Kidogo tu, sio hata sana, kidogo tu. Isaya alipoona namna hii kwenye njozi, Mungu amekaa kwenye kiti chake, vazi lake limetandaa namna hii, na wale malaika wanamwimbia namna mtakatifu, akauona utakatifu na utukufu wa Mungu, akasema, aliporudi kwake namna hii, ile reflection, akasema ole wangu, ole wangu, kwa sababu macho yangu yamemuona Mungu aliye mtakatifu. Mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wachafu. Kwani siku zote hakujua. Kwa sababu gani? Hakuwa amemuona Mungu kwenye utakatifu wake. Kama hujamuona Mungu kwenye utakatifu wake, unaweza ukajiona wewe ni mtakatifu sana, kwa sababu unajilinganisha na mchungaji Undole, kwa hiyo unajiona wewe ni mtakatifu sana. Nataka nikwambie hivi, point of reference ya utakatifu wetu sio binadamu wenzetu. Point of reference ni Mungu aliye hai. Ndio maana mwambie Bwana, ninataka sana kuona utakatifu wako, nifunulie angalau kidogo tu Mungu wangu, inipe ile kasi, inipe ile nguvu ya kusogea mbele. Unajua Isaya alilia, na alipolia namna hii, unajua Mungu akasogea, malaika akasogea, akachukua kaa la moto akamtakasa mdomo wake. Maanake alikuwa ni mtumishi lakini ambaye midomo yake imejaa uchafu, uchafu. Unajua, tunaposema kitu kitakatifu kama nilivyokuambia, maana yake hicho kitu kimetengwa. Mungu amejitenga na uovu, yeye ni unique. Na vitu vyote vinavyokuja kuwa na mahusiano na Mungu na vyenyewe lazima viwe vitakatifu. Ndio maana iwe muda unaompa Mungu, iko kimaandiko kabisa, lazima uwe mtakatifu. Vitu unavyopewa Mungu lazima viwe vitakatifu. Mahali anapopewa Mungu lazima pawe patakatifu. Watu wanaomtumikia Mungu lazima wawe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakueleza. Ukimwangalia Musa yuko kwenye mlima Horebu, Mungu anamwambia vua viatu vyako kwa sababu mahali eneo ni takatifu. Kwa nini ni takatifu? Kwa sababu Mungu yuko mahali pale. Kwa hiyo kama Mungu yuko mahali pale na eneo ni nini? Ni takatifu kwa Bwana. Glory be to God. Niliona siku moja dada mmoja alikuwa anakuja na gari, wanakuja na watu wengine wanaingia hapa kanisani. Walipofika tu kwenye kona ile pale, yule dada akaanza kutapika ndani ya gari. Alipoletwa kaingia kanisani, alipoombewa hapa ni mapepo. Nini kilichomfanya atapike kule? Eneo hili ni takatifu kwa Bwana. Glory be to God. Ni takatifu kwa Bwana kwa sababu tumemkabidhi Bwana. Watumishi wa Mungu wanaomba usiku, wanaomba mchana, ili eneo ni takatifu kwa Bwana. Na ndiyo maombi yangu kila siku, naambia Mungu, ili eneo ni takatifu kwa Bwana. Hudumia hata wanaopita barabarani, ikibidi kuwajaza Roho Mtakatifu, wajaze kule kule, wajaze huko huko, wanaosikia pembeni pembeni. Hili ni eneo takatifu, holy ground. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtakatifu yuko mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hata nyumbani kwako kama umeamua, unaambia Mungu, hapa Bwana na kuiwekea madhabahu, ili ni eneo takatifu, kwa sababu wewe uko kwenye nyumba yangu, ni eneo takatifu. Kwa hiyo eneo Linaweza kuwa takatifu kama amepewa Mungu. Lakini muda ni mtakatifu kwa Bwana. Chochote kinachohusianishwa na Mungu, anachopewa na Mungu, anachopewa Mungu lazima kiwe kitakatifu. Mungu hawezi kupewa kitu ambacho sio kitakatifu. Ndio maana anawaambia Sabato, mtaitenga. Anapozungumzia Sabato anazungumzia siku, anapozungumzia siku anazungumzia muda. Anaambia huu ni mtakatifu kwa Bwana, sifanye mambo mengine. Kwa hiyo tunaposema ibada yetu inaanza saa 3 sijui mpaka saa ngapi, ule muda ni muda mtakatifu kwa Bwana. Kwa sawa sawa, ni muda kwa sababu tumempa Bwana. Kwa hiyo ule muda ni mtakatifu kwa sababu ni wa Bwana. Ndio maana mtu aliye makini akiingia ndani ya ibada, kama hajazima simu yake ataiweka silent. Kwa sababu gani? Anamheshimu Mungu aliye mtakatifu, kwa sababu masaa yale sio ya kwake, ni matakatifu kwa Bwana. Wengine wote watasubiri nimalize kwanza na Bwana ndio tuje kuongea na wewe, hata kungekuwa namna gani, nimalize kwanza na, kwa sababu haya ni masaa ya Bwana. Glory be to God. Hata kama unataka kuniambia kwamba kuna mtu kapata ajali, siwezi kufanya chochote. Mungu ndio mwenye uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo hata ukiniambia kwa muda huu mimi nitafanya nini, lakini Mungu yeye ndio anajua. Ngoja nimalizane naye kwanza, kwa sababu haya ni masaa matakatifu kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana Petro na Yohana kila saa 9 mchana walikuwa wanakwenda hekaluni kwa Bwana. Kwa sababu gani? Ule muda ulikuwa ni mtakatifu kwa Bwana, wametenga kwa ajili ya Mungu aliye hai. Ndio maana inawezekana umepanga kila saa 10 au saa 8 ya usiku, huo muda ni mtakatifu kwa Bwana. Unaamka na kuanza kuomba na kuanza kumhimidi Bwana, kwa sababu time has been set apart for God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinakuwa vitakatifu kwa Bwana. Tumeweka sijui nini, sofa ni takatifu kwa Bwana. Tumeweka meza ni takatifu kwa Bwana. Tumeweka sijui music, tumeweka wakfu ni takatifu kwa Bwana. Zikitumika vinginevyo, hasira ya Mungu ni kali sana. Madhabahu ni takatifu kwa Bwana. Huwezi ukaja hapa tukafanya vitu vya ajabu ajabu, hapana. Ndio maana hatutaki na wala haturuhusu mtu tu yoyote apande pande, hapana, kwa sababu ni reserved kwa ajili ya Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndoa inaitwa ni ndoa takatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amehusishwa. Kama Mungu asingehusishwa, usingesikia ndoa inaitwa kitu kitakatifu. Lakini maadamu Mungu mtakatifu amehusishwa, ndoa inaitwa kitu kitakatifu. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu tunavyozipeleka ndoa, kwa sababu zimemuhusisha Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia utakatifu. Kwa hiyo kwa nini tunazungumzia hii tabia ya Mungu? Anasema kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na mpaka wa 16. Iweni watakatifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo watakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa sababu Baba yenu ni mtakatifu. Hamui watakatifu kwa sababu zingine zote. Mnapata reflection ya Baba yenu. Kwa hiyo Mungu anapokuokoa, anakupa reflection ya tabia zake yeye. Haiwezekani uokoke alafu uendelee kuishi maisha yasiyo matakatifu. Wewe utakuwa bado hujamjua Mungu aliyekuokoa, hujamjua. Hujamjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nimekwambia shetani anafanya jitihada za kuiga karibu tabia zote za Mungu au kazi zote za Mungu, lakini moja kati ya inayomshinda ni utakatifu. Kwa sababu nikwambie hivi, shetani lengo lake yeye ajifananishe na Mungu. Watu wakimuona wamuone yeye kama ndiye Mungu, wamwabudu. Ndio lengo la shetani. Na ndio maana alimwambia Yesu, nisujudie. Alikuwa anataka kuabudiwa.
Yaani yeye awe ndio kama badala ya Mungu. Hiyo ndio shauku yake kubwa. Na kumbuka shetani ni roho. Shetani ni nini? Ni roho. Kwa hiyo anachofanya, anaweza akaja kwa sura ya mtumishi wa Mungu yoyote yule, akakaa ndani yake kule, akakaa ndani yake. Wewe ukafikiri unamuona mtumishi, lakini unapomwabudu yule mtumishi unaabudu Mungu aliye ndani yake. Nakupa mifano vizuri, kwa sababu shetani ana uwezo wa kumpa mtu nguvu za kiuchumi. Tuko pamoja? Ndio maana alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa miliki yote ina fahari zake, uchumi wako utakaa vizuri. Nikawa najiuliza sana, kama alimwambia maneno haya Yesu, Yesu akakataa. Hivi shetani leo hii kwenye nchi yetu ya Tanzania ameshawapitia wachungaji wangapi na kuwapa hiyo ofa? Na ni wangapi wamekataa na wangapi wamekubali? Ameshawapitia mitume na manabii wangapi akawapa hiyo ofa kwamba mimi nitawawezesha kiuchumi, lakini kwanza mnisujudie. Wangapi wamekataa na wangapi wamekubali? Kwa hiyo kama wako waliokubali, maana yake wamewezeshwa kiuchumi. Sasa sisemi kila aliyewezeshwa kiuchumi amewezeshwa na shetani. Upo upande wa kimungu pia. Nazungumzia shetani. Kwa hiyo kama amewawezesha kiuchumi, kwa hiyo wewe ukienda pale na njaa zako, unapigwa milioni 2, unapigwa milioni 3, unapigwa milioni 4, alafu unasema baba, baba, Mungu wa baba Undole, Mungu wa baba. Unamjua Mungu wa baba Undole? Unamjua? Maana yake utakuwa sasa humwabudu Mungu aliye hai, unamwabudu Mungu wa yule ambaye amemfanikisha huyu jamaa kifedha. Ndio maana nakwambia hivi, Ibrahim, Isaka na Yakobo ni watu ambao wamethibitishwa kwamba ndio mababa zetu wa kiimani, hawajakengeuka. Sisi wengine wote bado. Unaweza ukafikiri mchungaji wetu ndio yuko, kumbe alishakengeuka siku nyingi sana. Kwa hiyo acha kusema Mungu wa Undole, sema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hao ndio waliothibitishwa. Glory be to God. Kwa sababu sisi wengine wote huwezi kujua ni saa gani huyu mtu alitembelewa na shetani akaahidiwa ahadi za kiuchumi, alafu akaamua kumsujudia akawezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo unapokuja ukafanikishwa kiuchumi unasema Mungu wa baba Undole, kumbe unamwabudu nani? Mungu mwingine. Itoshe kusema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na wa Yakobo na kushukuru, itoshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza akaachilia ndani ya mtumishi uwezo wa kuponya. Unakuja na maradhi yako yaliyokutesa huko sawa, akakuwekea mkono namna hii ukapona. Ukitoka pale, Mungu wa baba fulani ameniponya. Unamfahamu? Unamfahamu? Ni afadhali useme Mungu wa Isaka na Yakobo na Ibrahim ameniponya, utakuwa salama zaidi, kwa sababu tuko kwenye nyakati za hatari sana, ambapo hatujui watu wana miungu ya namna gani, watu wana miungu ya namna gani. Ndio maana nataka nikwambie hivi, sifa ya Mungu ya utakatifu, shetani atachukua mambo yote ya kiuchumi, ya uponyaji, anaweza akayafanya, lakini hawezi kuiga sifa ya Mungu ya utakatifu. Ndio maana waangalie manabii wa uongo wote unaowajua wewe, anaweza kukupa pesa, anaweza kukuponya, lakini angalia maisha yake, utakatifu hana. Ukishaona namna hiyo, ujue hapa sipo. Anaweza kuiga vyote, lakini sio utakatifu wa Mungu. Ndio maana tunafundishana kwa bidii kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Tunaweza kuupoteza wokovu mkuu namna hii kwa kuingia kwenye mambo, kwa sababu tunatafuta kuwa na unafuu wa kiuchumi, kwa sababu tunatafuta kuwa na afya njema kwa sababu ya maradhi, lakini tukapoteza wokovu wetu, tukapoteza wokovu wetu. Lazima tuwe makini, lazima tuwe makini, lazima tuwe makini. Si haya mambo yote shetani anaweza akawa nayo. Kitu ambacho hawezi kuwa nacho ni utakatifu. Glory to God. Glory to God. Atafanya mambo yote Atajibanabana, atajibanabana, lakini tutaona tu huyu sio mtakatifu, tutaona tu. Yaani itakuwa peupe tu, peupe. Atakupa hela, atafanya nini, atafanya nini, lakini ukiangalia unajua hapa hakuna utakatifu. Kama hakuna utakatifu, hakuna wokovu wa Bwana. Maana Yesu alikufa ili atuokoe sisi na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Alituchagua ili tuwe watakatifu, sio tuwe na nguvu za kiuchumi, japo kuwa nazo si vibaya. Alituchagua tuwe watakatifu, tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Glory be to God. Ndio maana sasa watu leo hii, ninapomalizia, watu leo hii wanatengeneza Biblia, wananyofoa baadhi ya maandiko. Unajua kwenye lile andiko nasema waongo wote, wazinzi wote, sijui wafilaji wote, sehemu yao ni ziwa la moto. Wanatoa ile kwa sababu yale maandiko yanawaudhi, yanawaudhi. Lakini nataka kukwambia hivi, Mungu ameweka kwenye dhamiri. Yaani ukifanya jambo baya, hata ukinyofoa karatasi kwenye Biblia, huku ndani itakwambia hilo ni baya. Kwa hiyo ile yenyewe tu inatosha kukupeleka motoni. Kwa hiyo we nyofoa tu hayo makaratasi, hakuna shida. Nyofoa, tengeneza Biblia fake, weka huko kwenye simu, hakuna shida. Lakini hata hapa tulipo, hata kama hauna Biblia, yaani ukimuonea mwenzako wivu, hata kama watu hawajui, we mwenyewe unajua ndani yako kwamba ninamuonea mwenzangu wivu na hiki kitendo nilichomfanyia hakifai. Huhitaji ushuhuda wa mtu mwingine. Huhitaji ushuhuda wa mtu mwingine, kwa sababu ndivyo Mungu alivyotutengeneza. Huku ndani ameweka kuna alarm fulani inalia namna hii. Sasa ukiwa mtu unayejua sifa ya Mungu ya utakatifu, utamwambia Bwana nisamehe. Ni kweli yeye hajajua, lakini nimemuonea wivu, nimemuonea hiki, naomba unisamehe, naomba unitakase. Utakaa vizuri. Lakini kama hujaweza kufanya hivyo, ndio utashangaa una develop ule wivu mpaka unakwenda unamuua mwenzako, mpaka unakwenda unamfanyia kitu kibaya, kwa sababu hujajua sifa ya Mungu ya utakatifu. Therefore huwezi kutunza wokovu wa Bwana. Sisi nasi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe na kisha ukathibitishwa kwetu, ukashuhudiwa kwetu na wale waliousikia. Watoto wangu, ni nyakati za mwisho. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakiondoa, yaani akakiurahisi rahisi tu. Hapana, hapana. Yesu aliteseka sana, alilipa gharama ya kutosha kwa ajili ya maisha yetu ili tubaki salama. Tumpe heshima hii, tuthamini kile alichotupatia, tumlilie aweze kukilinda, atusaidie. Tusione kwamba ni kitu tu cha kukidharau dharau namna hii. Hapana wanangu, hapana, hapana. Dunia hii imekwisha, nyakati hizi ni za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.